Salimika popote ulipo mtazamaji mpenzi wa radio na television Ngoma ya Kivu. Tunakukaribisha kuweza kusipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Wakaaji wa hapa mjini Bukavu hawakuruhusiwa kuweza kuzika wafu wao kunako shamba la wafu la Ruzizi asubuhi ya hii tarehe 11 Februari 2021. Chanzo, wakaaji wa eneo hiyo walikuwa wakifunga barabara ili kuweza kuomba barabara hii inayokuwa katika uharibifu kiasi iweze kujengwa na serikali jimboni Kivu ya Kusini. Moto, pneu na vinginevyo viliweza kuwekwa ndani ya barabara hii ili kuzuia watu kuweza kupita ili kupeleka wafu kunako shamba la wafu. Katika vitambaa walivyokuwa navyo tungeliweza kusoma barabara hii iweze kujengwa ili wafu waweze kuzikwa katika hali ya salama na amani. Wakaaji wameshuka ndani ya barabara kwa kuweza kupinga katakata hali ambayo wanadhani kuwa barabara hii imeachiliwa na wakuu viongozi na inaleta tatizo kila itayo leo. Kwa watu hawa, barabara hii inakuwa ikitumikishwa na watu wengi sana, ila ni barabara ambayo imebaki katika uharibifu, na ndio maana inabidi wakuu viongozi wafikirie ni namna gani wanaweza kujenga barabara hii. Basi tuwasikilize.
Ni kwa huzuni sana moyoni, ndio maana tuliamuka busubuhi ya leo tunafunga barabara kwa na revendiquer droit yetu kuona hii barabara vraiment inatutushe sana au cœur. Hii barabara iko vraiment en mauvais état na hali yao haifurahishi hata kumacho, na nyinyi mnaweza mulipita muliona hali ya barabara ni ya mubaya sana na inaumiza sana moyoni wakati watu wanakia biko nakia zika. Hii 2 jours inapita hapa hivi, mi peke kwa macho yangu na cercueil mbili ziko naanguka hapa, iko nakuwa tu vule kinyesha, iko nakuwa catastrophique.
Maiti iko ilitoka mu cercueil ikaanguka matope juu banaibeba kumukunani, banabeba kumukona kumabega. Muterezi hakuna njia, maiti kaanguka yote ikakuwa matope, bakailokota tena bakaitia munani. Simubambie gouvernement ijenge barabara.
Hapa mjini Bukavu, kisha kufungwa kwa shamba la wafu la Brasserie, hakuna tena eneo nyingi za kuweza kuwazika watu isipokuwa tu kunako shamba la wafu la Ruzizi, na ndio maana watu wengi wanapeleka watu eneo hiyo, ila kwa siku ya leo palikuwa magumu sana ya kuweza kuzika watu katika shamba hili la wafu hapo Paruzizi. Hali ya vuta ni kuvute ilionekana asubuhi ya tarehe 10 Februari 2021 kunako barabara kutoka hapa kunako nafasi ya Uhuru hadi kwenye soko ya Kadutu. Chanzo, wahanga wa ajali ya moto Panyamugo walifunga barabara ili kuweza kuomba pesa zao zilizopewa na serikali nchini ziweze kurudishwa ili ziweze kuwasaidia kwa maisha yao. Natasha Mingo Andrea kwa maelezo.
Waandamanaji eneo hilo walifunga barabara inayoelekea upande wa soko kuu ya Kadutu. Walikuwa wengi wakiimba nyimbo za hasira kwa ajili ya serikali jimboni. Walikuwa na vikaratasi vinavyoandikwa, sisi wahanga wa mkasa wa moto wa Nyamugo tunaomba msaada wetu uliotumwa na serikali kwa ngazi ya juu na kuchukuliwa naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Februari 17 mwaka 2020. Kutokana mnenaji wao Bwana Bugoma anasema kwamba haiwezekani gavana achukue hatua ya kutumikisha kiwango cha pesa milioni 600 dola za Marekani kwa kununua vyakula na vitu tungine bila kuwapa pesa zao ziweze kuwasaidia kwa kujenga nyumba na kujibu mahitaji mengine ya kifamilia.
Bon, tunafunga barabara kwa sababu si ba sinistrés ya Nyamugo, gouvernement central ilitutumia franga ya kutusaidia juu ya kujenga manyumba. Alors gouverneur de province akatuambia tutafute liste ya ba sinistrés tumubebee kusudi atupatie franga yetu. Mais jana tulifika kule, olia kutuambia kama atatupatia franga, anaanza tuambia tuchunge, atatafuta vitu ya kutupatia mamuchele mavitu. Or si hatuna besoin ile. Kila mtu anapenda apate franga yake aitumikishe vile anapenda. Alors njo tunafunga pour que tunampatia 48 heures. Kama atupatie franga yetu, tutaendelea na maaction za hivi.
Tulipojadiliana na muhusika na mawasiliano kunako ofisi ya gavana, ambaye ni Desire Kyakwima anajulisha kwamba wanga hao wanakuwa wakitumikishwa ili kuweza kuleta vurugu, sababu walipata vyakula na vitu vingine kwa ajili ya pesa hizo. Tukumbushe kwamba Septemba 10 mwaka 2019 mkasa wa moto uliripotiwa Panyamugo na kupelekea maskani mengi kuungua na wenyeji kubaki kama wakimbizi.
Hali imerudi kwa ukimya masaa za asubuhi ya hii siku ya 4 tarehe 11 Februari 2021 kwenye kata Mirungu Paluvungi ndani ya bonde la Ruzizi, kisha hali ya vutani kuvuti ilionekana eneo hiyo. Chanzo ni kuuawa kwa watu wawili, mkiwa mwanajeshi mmoja na kijana mmoja usiku wa tarehe 10 kuamkia tarehe 11 Februari 2021. Duru za mahali hujulisha ya kuwa watu hawa wameuawa na mwanajeshi mmoja ambaye pia ameuawa, na hao wamekuwa wakipeleka silaha ya mwanajeshi huyu aliyeendesha vitendo hivi kabla ya kuweza kufunga barabara nambari 5. Kulingana na masemi yake Jedone Kasereka, akiwa ni mnenaji wa sekta ya Operation Sokola ya pili humu jimboni Kivu ya Kusini, ambaye amehakikisha habari hii, amejulisha ya kuwa kijana huyu alikuwa akiendesha mabishano na mwanajeshi huyu, na ni kwa ajili ya hiyo ndiyo wamefikiria kuweza kuuana kwa namna isiyojulikana kabisa. Jedone Kasereka aliweza kuzungumza na RTNK kupitia njia ya simu.
Kutokana na mzozano kati ya askari jeshi moja na raia, kundi moja la raia ambao wanaonekana kuwatembeza pigipigi iliyotokea hapo Luvungi, ilikuwa hiyo jana siku ya tatu mapande za jioni. Askari mmoja alikuwa akibishana na hao watembeza pigipigi kwa ajili ya kosa ambayo hatujue ama shida ambayo hatujue. Alafu askari mwingine mmoja ambaye alikuwa akipita alipenda kumsaidia mwenzie, ndio hao wa vijana walipenda wakanyang'anye silaha ya huyo askari jeshi. Askari jeshi amefyatua risasi kwa ajili ya kusambaza hilo kundi. Kwa bahati mbaya askari jeshi risasi aliyofyatua imempata mkaaji mmoja, kijana mmoja, na amefariki hapo hapo. Na hao vijana nao pia wamefaulu kuua askari jeshi huyu ambaye alikuwa akizozana na hao wamemuua kwa majiwe. Alafu kwa sasa asubuhi ya leo hali imerudi kuwa shwari na kupitia mazungumzo ambao maofisa mbalimbali, maofisa wa batalion ambayo inapatikana hapo walienda kufanya na raia ambao walijaribu kufunga njia kwa barabara, kwa sasa wamefungua barabara na hali inarudia kwa shwari.
Pamoja nawe Justin Mambantwali, shirika SNEL inahakikishia kwa wakaaji wote wa hapa mjini Bukavu ambao wanakuwa wakipitia wakati mgumu wa kutopata moto ama kupata moto kwa wakati usiostahili ya kuwa hapa karibuni suluhisho itakuwa ikipatikana, kwani SNEL imesha kuanza kazi kadhaa ili kuweza kupiganisha shida wanaoipitia. Ripoti.
Katika mazungumzo na wapasha habari, kiongozi jimboni wa SNEL Jovit Mulemangabo kasema ya kwamba kazi zaendelea kutekelezwa ili kutengeneza chombo ambacho imeharibika, na hayo ni katika masiku machache. Amesisitizia ya kwamba wametumia mambo yote kwa ajili ya kujibu kwa hitaji la wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini.
Tulipata panne ku transformateur yetu moya kule ku centrale ya Ruzizi, na hivi tuko tunafanya ma investigation juu ya kuyua problème ilikuwa nini na kuangalia kama itarudia, tutairéparer na tutairudisha ku réseau. Mais mbele ya pale hatungiacha ba client yetu vile tulikuwa na ingine transformateur moya ya réserve tukaitia en service, ndio ilikamata nusu ya ba client yetu, surtout partie ya nani ya Kansayo, Mungu na quartier industriel. Bengine ba client tuliba reprendre kwingine transformateur yenye ko pale pale ku nani ku centrale ya Ruzizi, nusu tuliba reprendre pale na bengine nusu tuliba reprendre ngambo ya sous station yetu ya Bralima.
Katika ujumbe wa kwake amealika wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini kupokea mtindo ya cash power kwa ajili inakuwa na faida nyingi.
Hii macompteur yetu ya prépaiement haipendi gaspillage ya courant, parce que chez bote tu kunapenda tuanze kuutiliser sasa énergie namuna inafaa pour que bengine nabo baanze kuipata, na tuangalie kama masiku za kufata tunaweza diminuer sensiblement délestage. C'est-à-dire quoi? Yenye tunalomba Batu yote baanze kuutiliser ma ampoule hii ya faible consommation. Batu yote basianze tena kuwa natia ma appareil ile yenye na maconsommation ya mingi sawa ma cuisinière, ma ferrari, kuzitia zote kulimoya haina mzuri paske itacompter mingi na wewe client ndio utalipa franga mingi.
Kwa ukumbusho, ni sasa karibuni wiki mbili SNEL imekumbwa na shida na ambayo imekuwa na matokeo mabaya katika hali ya kupana umeme katika mji wa Bukavu.
University Kuu ya Katolika ya hapa mjini Bukavu yatoka kuanzisha rasmi majifunzo kupitia mtandao kwa ajili ya mwaka wa 2020-2021 kupitia plateforme electorale Modol, tafadhali kupitia plateforme électronique Modol. Vyote hivi ni katika lengo ya kuweza kusaidia wanafunzi kutoharibisha mwaka huu wa masomo 2021 2022 ambao umeanzishwa.
Majifunzo hayo yatakuwa yakitekelezwa kwa ngazi ya teknolojia ya kisasa. Itakuwa inasaidia mwanachuo kujua namna gani ya kuwa na mahusiano na profesa wake bila kuonana, kwa kupitia tu njia ya mitandao ya kijamii. Kutokana na Profesa Wenceslas Busane ambaye ni naibu kiongozi kunako mambo ya akademia, anajulisha kwamba majifunzo hayo yatakuwa ikitolewa kwa wanachuo na wanachuo watakuwa wanapata mafasirio na kazi gani namna ya kutumika, pamoja na kupewa idadi ya hesabu ambazo watakuwa natekeleza ili iweze kuwasaidia kwa kusoma. Kwa ngambo nyingine, anajulisha kwamba ndiyo njia pekee ya kuokoa mwaka akademia kutokana na shida zote ambazo zimeshajitokeza. Profesa Wenceslas Busane anaalika wanachuo kuweza kujitahidi kwa kujitolea muda ili waweze kupata majifunzo hayo iweze kuwasaidia na kuweza kuendeleza masomo vilivyo kwa kuheshimu programu zote ambazo zitakuwa zikitolewa.
Siku 15 ya hii mwezi wa pili ya huu mwaka 2021 tutaanzilia tena masomo, lakini kupitia mtandao wa internet. Na tutaanzilia kupitia hiyo mtandao wa internet kwa sababu mpaka saa hii wakubwa wa nchi hawapana ruhusa ya kusomea katika masomo sawa kawaida, kwa sababu kungaliki woga ya kugonjeshana kupitia virusi ya COVID. Hata kama tunasomea kupitia hii mtandao wa internet, tutajikaza mwanafunzi afunzwe mzuri, apate ile ujuzi yenyewe inafaa apate, hata kama ni kupitia hii mtandao wa internet.
Tujulishe kwamba majifunzo hayo yataanzishwa Februari 15 mwaka 2021 na itakuwa inahusu darasa za kupandia juu.
Barabara Kavumu kutoka hapa mjini Bukavu kujielekeza eneo hiyo ya kuwa katika hali ya uharibifu kiasi, jambo ambalo linakuwa likizuia watu kuweza kutoka hapa mjini Bukavu na kujielekeza pa Kavumu bila tatizo yoyote. Wakaaji wa eneo hiyo wanaomba ya kuwa barabara hii iweze kujengwa haraka iwezekanavyo. Ndivyo wamejionea wanaripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu waliokuwa eneo hiyo tarehe 10 Februari 2021. Christian Mkenge.
Gari zinazotoka Bukavu kwenda Kavumu zinakuwa zikipita katika shida nyingi. Hiyo ni kuona barabara inapatikana katika hali mbovu sana. Shida zinaanzia sehemu za Kazingu ambapo magari zinakuwa na tatizo ya kupita. Tatizo zenyewe zinaonekana pia Mbobero, Murundu na nafasi zingine katika barabara yenyewe. Kisha mvua kunyesha, barabara inajaa maji na matope. Waendesha magari wanaomba kwa viongozi wapate kukarabati barabara kwa haraka iwezekanavyo.
Barabara inatusumbua sana. Natusumbua kubuterezi anga matope barabara. Maana mvula kishanyesha hakuna kupita. Mvula kishanyesha kidogo kwa mingi kuna kutoka. Tuliingia hapa depuis 5h mpaka saa 12h na tukutana tuatingizika hata. Sisi tuliwaza wanatutengenezea kumi ndio wanaharibisha. Lete tutengenezee barabara. Tutaishi maisha ya hivi. Hautaishi hivi. Watutengenezee barabara. Haiko pesa ya kutengeneza barabara ndio inakosekana. Mais volonté ndio habana.
Vraiment ni vya kushangaza sana wakati bashinwa baliparula barabara ikuwa un peu bien, mais mvula wakati iko nanyesha ni magumu sana, hakuna tena kupita mpaka hivi. Ya maana ni kuijenga kisi bakwa shakuwa processus kuanzia ku place bakafika pale ku Kazingo bakaarrêter barabara. Ya maana ni kuendelesha tena barabara mpaka Msari.
Tulitaka kuambia wakubwa watupiganie sana, maana tunateseka. Waangalie hali tunatoka tunaenda tafutia watoto, kisha tunakuta hali ya hivi.
Tunaendelea kusumbuka, batujengee balabala, batuonee tu huruma, hatujali vingine pato yabo wala msaada ingine, me batupatie fasi ya kupita.
Mlolongo wa magari unakuwa ukionekana katika barabara yenyewe, hiyo ni kuona hali yake inakuwa mbovu sana. Waendesha magari wanafanya zaidi ya saa 2 ama 3 kabla wafike.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru kujiunga nasi ili kuzipokea. Endelea kupokea vipindi vyetu kunako radio na television Ngoma ya Kivu. Kwa irini.